Niache!
Kuna nini kakaangu?
Niache! Wenzangu jamani!
Kuna nini?
Wenzangu!
Wenzako nini?
Wenzangu! Jamani!
Wenzako wamefanyaje kaka?
Kule!
Wapi? Kuna nini?
Dada, dada niache. Hamna kitu.
Kuna nini sasa niambie.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Wewe umefanyaje?
Hamna chochote dada.
Eh? Umefanyaje?
Dada sijafanya kitu.
Ah, sio kawaida yako hivi.
Dada acha niende ndani.
Kuna nini kaka?
Hamna kitu dada. Dada, dada hamna kitu.
Nini? Eh?
Hamna kitu dada.
Jamani kakaangu mwenzenu.
Hamna kitu wenzangu jamani.
Nini lakini kaka wenzao wamefanyaje?
Dada acha niende ndani.
Eh? Kaka una nini mwenzenu naogopa.
Basi acha niende ndani. Hamna kitu, hamna kitu chochote dada, dada hamna kitu.
Mwenzenu kakaangu jamani sikafanyaje?
Dada mimi naenda ndani.
Mwenzenu kakaangu sijai kumuona kwenye hali hii. Sijui kakaangu kafanya nini. Sijai kumuona kwenye hali hata siku moja.
Kachinjwa.
Kutokea kifo kama hiki kijijini kwetu ni mara ya kwanza. Inasikitisha sana.
Inasikitisha sana kijijini hapa.
Hatari sana. Watu pia wabaya sana.
Ndipo ambapo katika kijiji chetu hakijawahi kutokea kabisa mtendaji.
Hata siku moja
Kwa mtendaji, sababu hatuna la kusema.
Yaani sijawahi kuona kifo cha kusikitisha kama hichi.
Tena ni cha ajabu.
Toka nikae kwenye kijiji hichi sijawahi kuona kifo cha kusikitisha kama hiki, na sijui ni nani ambaye anasababisha mauaji ya kutisha kama haya. Mimi kama mtendaji na nikishirikiana na wanakijiji wa hapa, naomba tukae tujadili, tujue nani aliyesababisha kifo hichi. Hivi kuna mtu yoyote anaojua mauaji haya ni nani kafanya?
Hapana. Kweli.
Toka nikae hapa kijijini nina miaka 25 sijawahi kuona mauaji ya kutisha kama haya hata siku moja. Yaani najiuliza ni nani kasababisha mauaji ya kutisha kama haya?
Na uso binadamu, yani mnyama sana.
Msichana wa watu maskini wamemuua bila hatia. Kwa nini kamchinja kichwa? Mauaji ya kusikitisha kama haya. Kwa kweli yani roho inaniuma sana, nashindwa hata niseme nini. Mimi kama mtendaji naomba mniachie hili swala na naomba na ushirikiano wenu kama wanakijiji tufuatilie tujue tatizo ni nini. Kama kuna mtu ambaye ni jambazi kaingia kwenye kijiji chetu, tumfuatilie, tumshughulikie.
Ndio.
Ndio. Tusilichekee hili swala.
Sisi kama wanakijiji tufuatilie, tuwe washirikiano. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Kabisa.
Tushirikiane, tujue tutafanya nini tuweze kutatua hili tatizo.
Sawa.
Msichana wa watu hana makosa, hajamkosea mtu. Hata kama mtu kakukosea, msamehe.
Ndio.
Tumshuhudie kwa nini amuue binti wa watu.
Kila wakati itakuwa inatokea hali kama hii. Sasa namna hii inasikitisha sana kwa kweli.
Kwangu mimi jamani. Nafanya nini mimi jamani? Naambia nini mwanangu jamani?
Bwana Kibe nao unazingua rafiki yangu naye.
Sio nazingua, sio nazingua.
Sasa ndezi yule sisi tumemkosa kosaje naye?
Wewe juzi ulilala mwanamke wewe.
Sio nilala una gundu naye.
Wewe una gundu wewe, mimi sina gundu.
Mademu mwingine sio kuwapitia pitia kia sala sala.
Mimi sio vita mademo, wewe una gundu.
Sijui mnakuaje.
Wewe unaweza rafiki yangu na gundu.
Wewe naye yule demu nilishakwambia naye achana naye hafai bado kitu.
Demu yule nimeachana naye.
Sasa cheki yule ndezi sasa ulimkosaje pale umeshika panga nakwambia mpige yule ndezi unaita habari zako sio.
Alinizuga yule, nataka anipushi.
Akuzuge nini? Wewe alikuzuga yule.
Sasa una gundu rafiki yangu.
Yule habari zake sio kabisa naye. Wewe mimi nishakwambia yule demu achana naye. Bwana tena ungemfuata Lema rafiki yangu. Ana upepo yani kuliko yule demu unaenda kutembea naye.
Eh, kitu gani bwana?
Yule hasa yule ndezi anakupitia hapa rafiki yangu nachochukue panga umpige.
Wewe
Na machapa tunapiga kelele paka anakimbia rafiki yangu.
sio nimemkosa.
Hizo habari zako sio bwana na yeye bwana.
Sasa unazingua rafiki yangu.
Wenzetu basi japokuwa tumekosa.
Sawa, sasa tumekosa tu rafiki yangu.
Ndio twenzetu sana baki baki nyuma nini?
Na ndio tunaondoka ndio.
Kuna nyama nyingine hatari mwasikia na kuzingua tunaondoka.
Babu, hivyo kwa mauaji yanayotokea hapa kijijini, we kama babu yetu unachukulia vipi haya mauaji yanavyoendelea namna hii?
Ndio, ndio. Mauaji kama haya mimi nikiwa mdogo niliwahi kuyaona matokeo kama haya hapa.
Aliwahi kuuawa mtu kama hivi unavyoona wakati mimi niko lika hili hapa. Lakini bange,
Wewe
Wewe mlevi, wewe tulia bwana, hujata kuzingua mlevi, hauna ushauri wote unaochangia hapa.
mwache ulevi.
mimi naambia
Wewe umeshakunywa pombe zao.
Mm.
Wewe kipindi hicho wewe mlitumia njia gani mpaka wewe mauaji yakaisha kwa muda? Kwa sababu yamezuka juzi kati haya mauaji.
Mambo ya bange, ulevi ndio inasababisha mauaji kama haya.
pombe siachi. Wewe kutembea na pombe.
Unaona?
Sasa babu yetu.
Kwa hiyo nishauri nisikilize mimi ninasema kama ni mkubwa wenu.
Wewe mzee waambie watembee tembee bwana.
Wewe bwana, subiri tumsikilize mzee bwana, tujadili mambo ya maana.
Mauaji yamezidi sasa hivi, yani dunia imeshabadilika. Kutembea usiku sasa hivi mwache ulevi, bange ndio inaleta mauaji.
Pombe wala hapo, pombe mimi siachi.
Sasa babu,
Pombe babu, pombe mimi siachi.
wewe nenda zako kanywe pombe au ushauri wote ambao unaitupa bwana, tupigia kelele tunaongea mambo ya maana, wewe unaenda pombe zako.
Mambo ya maana watu
Masuala sio hatumaini. Wewe umeelewa?
Vipi? Mwenzangu polini.
Kafanyaje? Kafanyaje?
Hamisi!
Kafanyaje? Kafanya nini?
Wewe umechumwa.
Kafanyaje?
Kwa macho yangu.
Kwa macho yako nini?
Hamisi kafa.
Hamisi
Hamisi kafa?
Kafa Hamisi polini.
Kafa kafaje?
Mimi hata nashangaa kafa kafaje. Tumekaa
Kijana, kweli Hamisi.
Jamani, hii hali imekuwa mbaya sana tena sana. Yaani bora kabisa angekuwepo mwenyewe aliyetupa hili dili kwamba tungejua kwamba tunafanyaje. Sasa hali katupa dili halafu ndio hivyo kaenda na maji ndugu yangu.
Sasa tutafanyaje?
Sasa hapo mimi yani hata yani hapa sielewi kabisa. Yani kabisa nawaambia yani usiku wa leo mimi yani usiku wa leo mimi sijalala. Tena najuta kabisa, najuta kupewa dili na hili.
Ndio hivyo matatizo ndo hayo ya wote. Sio wewe mwenyewe hujalala, sio wenyewe hatulali vile vile kama wewe.
Maki mimi bora niende mjini bwana. Ah.
Sasa mjini ukafanye nini ndugu yangu? Mjini ukienda kama mpango wa kufa utakufa tu. Mzimu anakimbia wewe umepona.
Aha, abu kweli wewe unachekesha kweli. Eti uende mjini?
Sasa mauaji yamezidi, sasa tutafanyaje sasa? Bora niende mjini tu bwana.
Yaani kweli wewe unachekesha kweli ndugu yangu.
Sasa nakwambia kweli, bora tuende mjini bora.
Inabidi tujue tunafanyaje.
Mimi nataka matatizo, yaani mimi cha kufanya mimi nitamtafuta hata mtu mkubwa ili nitafuta hata mtu mkubwa mzee mzima wa zamani ili tumuelezee haya matatizo.
Yaani uende mjini. Hivi wewe utaanzaje sasa, utaanzaje na wewe?
Kuba matatizo yashakutokea. Bora tu uwe mkweli ndugu yangu.
Kwani baba vipi?
Wewe endelea tu na kazi yako bwana, niache nimshughulikie watu wangu. Sasa nifanyeje? Ni nani anakuja kuua watu hapa kijijini kwetu?
Sasa kule wapi? Wenzako wamefanyaje?
Wenzangu kule wenzangu mimi hata sijui mimi wenzangu kule jamani,
Kule kuna nini? Wenzako wamefanya hata wenzako kule mimi nitaelewaje? Wenzako kule, wenzako wamefanyaje? Mimi jamani.
mimi wenzangu kule jamani, wenzangu mimi jamani mimi jamani.
Wenzako nini sasa? Jamani, sasa mimi nifanyaje jamani kule? Hebu sikiliza. Tulia kwanza sasa nijue. Jamani, acha kulia kwanza. Acha kulia. Kijana. Wewe. Sasa unakimbia. Kijana. Wewe kijana wewe. Halo. Sasa zidi kunichanganya kule. Kuna nini? Kijiji kimekumbwa na nini? Kijiji chetu kimekumbwa na nini?
Unadhani tunafanyaje sasa kuhusu na hili? Ukizingatia tayari mwenzetu kashaenda na maji.
Okay buba, cha kufanya kipo, ushaelewa? Cha kufanya kipo, sisi si wanaume.
Ndio.
Sawa, tu discuss kitu. Sawa, misaada ipo, waganga wamejaa. Tuhangaike twende kwa mganga.
Sasa Maki mganga tutampata wapi sasa?
Sio maneno Abu. Abu Abu wewe acha kuongea
Samaki naye.
Lakini Abu, mimi mwenyewe Maki namuunga mkono.
hivyo. Abu wewe hapo umekaa njaa njaa tu bwana.
Kwa sababu tusipofanya hivyo, tutenda na maji.
Ya kweli. Mganga sasa tutampata wapi?
Kwani kijiji chetu hakuna mganga?
Sawa. Wapo.
Sasa
Kwa mganga yupo nadhani twende.
hapa tu ndo nani yule? Kapelewele.
Ah, ndio yule mganga kule chini kule.
Yule anaweza akatusaidia ujue matatizo yetu yakaisha mapema.
Wengine waongo waganga bwana.
Sawa, sasa tutafanyaje? Tuende tukajaribu tujue tunafanyaje.
Sawa Maki. Jamani sikilizeni. Abu, Maki. Hili jambo tufanye haraka. Tusipolifanya sasa hivi tutazidi kufa, tutapotea wote, tutaenda na maji.
Basi tujaribuni.
Sasa haina haja kukaa tunajadili mengine. Twendeni haraka sasa hivi. Sasa hivi tuondoke jamani. Tuondokeni sasa ndio.
Buyo chango mie, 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 buyo chango mie. Nimewaona matatizo makubwa sana vijana.
Ndio.
Nimeona matatizo makubwa sana. Endeleeni kuhadisia. Endelea kuhadisia vijana wangu.
Tusaidie mganga.
Tusaidie mganga. Tusaidie mganga.
Sasa nimesikia. Endelea.
Sasa mganga, kama unavyojua tamaa za vijana, mali.
Ninajua.
Sasa kuna tulienda kufukua kaburi.
Vijana, kwa nini fua kabisa yangu lakini bila kubwa na nguvu za kufanya ile kazi? Kwa nini?
Tusaidie mganga.
Matatizo makubwa sana vijana wangu.
Tamaa tu hizi, maisha magumu, tutafanyaje?
Tusaidie mganga.
Nimewaona.
Sasa kuna mfalme yule wa wachawi alishakufaga muda, sasa alizikwa na madini.
Nimeona.
Tukatokewa na kitu cha ajabu hata tuelewi sisi. Na ninavyoongea hapa mwenzetu tayari mmoja kashapoteza maisha.
Vijana wangu. Bonge la kazi mnalonipa.
Mganga tusaidie.
Sipoelekea mtapotea wote.
Tunafanyaje mganga?
Nitawasaidia. Nitawasaidia. Nitawasaidia vijana wangu, nitawasaidia.
Sasa
Ila kabla kusaidia. Mizimu nataka kitu mizimu. Kwa sababu mtoto nacho. Eka chukua nacho kwa mizimu hapo.
tunainua tunaweka.
Eka chini hapo. Na wewe pia eka chini kidogo.
Weka basi na wewe.
Nitawasaidia vijana wangu.
Sawa sawa.
Ila kama kusaidia nataka kipato kiongezeke kidogo hapo. Kila mmoja kuna meza mahindi hadi itimie. Leo mtakufa wote. Gunia mahindi kila mmoja.
Mbili.
Gunia mbili za mahindi.
Sawa sawa sawa.
Tumekubali.
Hadi tusaidie.
Tuondoke kwenye matatizo haya mganga.
Kae, mizimu ya kwetu, mizimu nyumbani yote, vijana na shida hawa. Vijana na shida hawa. Vijana na shida. Msaidieni. Msaidieni mizimu yangu, msaidieni. Msaidieni, msaidieni. Msaidieni. Mungu.
Mwenyekiti, hali hapa kijijini kwa kweli. Na sijui tufanyeje ili tuweze kusolve haya matatizo. Kwa sababu kila kukicha wananchi wetu wanazidi kufa. Wanazidi kufa bila hatia. Na sijui ni nini ambacho tutakifanya. Mimi kama mtendaji napata malalamiko. Mwenyekiti, wewe uko bize sana, mara huku mara huku mara mashambani. Kila nikija hapa sikukuti. Watu wanakufa bila hatia, maskini ya Mungu. Na sijui ni nini kimekumba kijijini. Kuna siku nilipita pale kijiweni, ule mzimu ukafika kati kati. Mimi kucheki hivi, sijui nini, si mzimu si nini. Nakwambia nilitupa baskeli, nilivua haya makajabu, nilikimbia. Sijawahi kukimbia zile mbio hata siku moja katika maisha yangu. Nakwambia na kitambi changu, lakini nilikimbia. Yani
Sasa mtendaji, kwa wewe nini cha kufanya sasa kwa jambo kama hili?
mimi yani ndo sijui kabisa, yani nimechanganyikiwa.
Haiwezekani kabisa, wanakijiji wenzetu wanakufa sana.
Sijui hata cha kufanya. Nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mzee wa zamani, umekaa sana hapa kijijini kwenu. Mimi na miaka 20 tu nitajua nini? Wewe kama mwenyekiti uniambie tufanye nini? Mimi nimechanganyikiwa. Nikilala hata kwenye ndoto kile kitu nakiona mwenyekiti. Sasa hivi vitu vipo. Mwanzo nikajua labda majambazi au wanyang'anyi wanaochinja watu wanaua. Mzimu sijui umetokea sio vijana gani ambao walibu hizi mila. Kuna mtu atakuwa amekosea kitu. Nilikwambia mwenyekiti. Nilikwambia mwenyekiti, unaona hata sasa hivi. Naenda sasa kusikiliza wanakijiji wako.
Sasa wewe haya mambo unafahamu toka kwanza.
Sio unafahamu wewe ndio mwenyekiti. Mimi kweli nimeona, lakini kwa sikizi wana nenda.
Nenda wewe. Haya mambo nafikiri kwanza unafahamu.
Mwenyekiti, wewe si ndio mwenyekiti?
Nenda wewe.
Mimi nani mwenyeji hapa? Mwenyekiti, nenda wewe.
Haya mambo toka kwanza unafahamu wewe.
Mimi nisikilize.
Kwanza unafahamu.
Sasa si wanakijiji wapo. Wanakijiji wapo. Mwenyekiti, mimi mtendaji, wewe ndio mwenyekiti. Wasikilize wanakijiji chako. Nenda kuwasikilize.
Unaongelea ndani ili waje sasa.
Mimi sihusiki. Sikia na vijana wanne wanaongea.
Njooni nje huku. Mazila amezidi kijiji, watu wanakufa, nyinyi mnafurahi na mambo.
Nenda.
Tokeni ndani, tokeni ndani.
Toka mwenyekiti humu ndani, toka.
Haiwezekani, mazila anazidi kijijini. Wananchi wanakufa, wanakufa kama kuku wanachinjwa. Nyinyi mnakaza kukaa ndani tu. Tokeni huku nje.
Tulieni kwanza, tulieni.
Mwenyekiti, tumsikilize kwanza anaongea kitu gani? Sikiza nini mauaji yamezidi? Kama mwenyekiti tumsikilize anaongea kitu gani? Sasa wanakaza kukaa ndani, mauaji yamekithiri kijijini. Watueleze vitu vya maana tu tupate kuelewa. Visa vipi? Sio kaua. Viongozi mauaji nini? Kwa nini? Viongozi mnaumia. Kwa nini? Tumekupeni madaraka. Mnashindwa kuyatumia madaraka yenu. Tumekupeni madaraka, mnashindwa kuyatumia madaraka yenu. Wanakijiji tunaumia, tunauliwa. Jamani, wananchi, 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 tuwasikilize kwanza, tuwasikilize. Punguzeni mukali. Baba, punguza mukali, punguza mukali. Tulieni, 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 punguzeni mukali. Nakuombeni, nakuombeni kama mwenyekiti, punguzeni mukali.
Anajua. Kwani sijajua ya matatizo? Tulieni basi jamani.
Tunakupeni ruksa viongozi, muongee ili tukueleweni.
Haya.
Ongeeni kwa kina.
Sikilizeni basi jamani. Sikilizeni. Jamani, mimi haya matatizo kwa kusema kweli mimi mwenyewe nayafahamu.
Ni kweli unayajua.
Na nayaona roho inaniuma sana, lakini tukae.
Tunajua.
Nyinyi wanakijiji nao tunahitaji ushirikiano wenu.
Tutakaa chini kwa maongezi gani?
Sasa mnapokuja hivi sisi ndo tunaua.
Sasa kwa nini nyinyi mkae chini? Sawa, sisi hatukatai nyinyi hamjaua, ila nyinyi ndio msaada kwetu sisi. Sisi bila nyinyi tutaishije?
Ndugu zangu wengi wamekufa. Wengi wamekufa. Sasa mnapokuja polisi mimi nifanyeje?
Viongozi, ongeeni vitu vya maana, wananchi wakueleweni.
Hebu kwanza msikizeni mwenyekiti jamani.
Mnasubiri mpaka tuandamane?
Hebu sikiza wananchi wangu.
Nakusikiliza.
Mimi nyinyi na wananchi wangu, yani haya mambo bila shaka kuna kitu.
Kitu gani sasa hicho?
Tueleze kitu gani kinachoua wananchi hapa kijijini?
Kitu gani? Kitu gani hicho mwenyekiti? Tueleze kitu gani?
Kwa nikiangalia tuna miaka mingi tumeishi mji huu.
Ndio.
Miaka mingi sana tumeishi. Miaka mingi.
Ndio mwenyekiti.
Ili jambo kuna sababu. Sio
Sababu gani?
Tueleze sababu yenyewe.
Ili jambo hili tujadili kwa kina.
Sawa mwenyekiti.
Tusogee pale.
Tusogee.
Sasa wananchi wangu,
Ndio tunakusikiliza mwenyekiti.
Mimi nasema ili jambo sio bure. Kuna sababu.
Sababu gani mwenyekiti? Sisi tunataka tuijue wananchi wako.
Sababu gani sasa mwenyekiti?
Naomba msio na jaza. Naomba mtulie. Mimi nitakaa na uongozi wote. Nitafanya
Nini? Hebu tuelezeni matatizo, kuna tatizo gani?
Mtendaji, sisi tumeteseka sana
Mmeteseka na nini tena? Wewe ulikuja kwangu ukakimbia, ulikimbilia wapi?
Mtendaji, hali mbaya sana. Hali mbaya.
Mtendaji, hali mbaya sana.
Hali mbaya nini? Mwenyekiti, umeona? Umeona? Kuna matatizo hapa kijijini. Hali mbaya hapa kijijini kwetu. Msikilize mwenyekiti yangu. Huyu ndo alikuja kwangu mimi mkuku mkuku. Namuuliza ananiambia kule kule. Kuna tatizo gani? Hawa vijana wa tatizo ni nini? Hawa wanajua hawa tatizo. Watueleze tatizo.
Vijana, hapa tulipo tuko gizani. Tushikamane wote, tuwe nguvu moja. Twendeni kijijini. Huku polini tutakufa na njaa. Asikimbie mtu yeyote hapa. Tunapotoka hapa moja kwa moja mpaka vijijini, kwa sababu tukikaa huku mauti yetu hayataonekana mapolini.
Ndio kabisa, kweli.
Kinachobidi turudi kijijini.
Kweli kabisa.
Huko huko kijijini itaeleweka jinsi watu tutakavyoendelea kupata msaada.
Ndio.
Kulikoni huko polini tutakufa na njaa wanangu.
Kweli kabisa. Ndio.
Ila tusiachane, wala mmoja asikimbie. Tushikamane pamoja.
Nguvu hiyo hii moja.
Sana aloongea mama. Inauma sana.
Wanangu, unasema
Mimi naogopea mama, msitu mkubwa utupo peke yetu.
ndio maana nasema wanangu tushikamane. Hii taratibu.
Njaa inauma.
Jamani, wanangu. Poleni sana jamani. Poleni wanangu. Jamani. Jamani. Twendeni wanangu, twendeni kijijini wanangu, twendeni kijijini. Twendeni kijijini. Wanangu tushikamane, twendeni kijijini. Twendeni kijijini. Hali ikoje jamani?
Jamani.
Twendeni kijijini. Hakuna wanangu, hakuna, twendeni kijijini.
Na siku ya tatu wapigawa.
Twendeni kijijini.
Isa twende.
Jamani, hapa hatuna muda wa kupoteza. Mama.
Twendeni kijijini.
Mama, hapa hatuna muda wa kupoteza.
Twendeni kijijini. Twendeni kijijini wanangu. Twendeni vijijini. Twendeni vijijini wanangu.
Kama tunaondoka tunaondoka, kama tunachokifanya
Twendeni vijijini wanangu. Twendeni wanangu, tushikamane.
mama kituleta polini
Siachane hata kidogo. Twendeni wanangu.
Jamani, twendeni jamani huko.
Twendeni wanangu, twendeni wanangu.
Kutaka kukuona maki yani abu.
Twendeni wanangu. Twendeni wanangu. Twendeni wanangu.
mama kila mzima.
Wanangu, mimi hapa nilipo nimeishiwa kabisa nguvu, sijui hata lile la kufanya. Sijui tutafanya nini wanangu.
Mama unasema hivyo, sisi wanako sisi yani ndio tumechoka kabisa.
Sasa mama, samahani. Sasa mama ukisema hivyo sisi tutafanyaje? Sisi ndio tunakutegemea kama ndio ukiwa mkubwa katika kilinge hichi.
Wanangu, hapa mimi mama yenu nimeishiwa nguvu kabisa kabisa, sina kabisa nguvu. Kutana na hili tukio linalotukuta, nimeishiwa nguvu wanangu.
Sasa mama, sisi wanako tuseme vipi? Mama tunakusikiza kati huku msituni panatisha, sehemu mbaya mama.
Mama.
Unasemaje baba?
Mama, mimi naona maongezi mengi. Tufanyeni juu chini tuondoke mama hapa. Hapa hapaeleweki mama.
Sio wanangu. Hatujui pa kuingilia wala pa kutokea.
Sasa mama, tujikongoje hivyo hivyo mama.
Hali ishakuwa ngumu, sasa unafikiri tutafanyaje wanangu?
Sasa mama ukisema hivyo sisi tutafanyaje wakati sisi hapa ndo tunakutegemea wewe ukiwa ndo mkubwa?
Tujikongoje hivyo hivyo, utakaa msituni mpaka lini?
Nimeishiwa nguvu kabisa. Kwa yani hili tukio la hili dudu linalotokea la ajabu, nimeishiwa nguvu.
Mama, si unajua lakini huku polini mama.
Sasa mama,
Kwanza mimi nimechoka, mtu siku tatu mimi sijala, njaa inaniuma. Mimi mama bwana, mimi nimechoka, siendi kokote bwana.
Mwanangu jikaze, wewe mtoto wa kiume.
Mimi siwezi bwana, mimi nimechoka.
wanye sikilizeni, ni mkubwa.
Hapa tufanye juu chini, si tuondoke. Hapa tushakaa sana na tuelewe hapa.
Sasa kama mdogo wetu hivyo kachoka, tutaondoka vipi sasa?
Mazingira yenyewe yako mabovu hapa.
Mama! Nakufa!
Umesikia sauti hiyo?
Mama! Mama!
Umesikia sauti hiyo?
Saidie! Mama! Mama!
Nilikuwa nawaambieni Maki. Maki nilikuwa nawaambieni, mimi nilikuwa nawaambieni.
Buba, yashatokea sasa, unamlaumu nani?
Sasa mlaumu nani sasa?
Mimi nishaumia buba.
Niliwaambieni hii kitu tusifanye.
Buba, lawama za nini buba?
Sasa angalieni, tayari mwenzetu Ali tayari ameshakufa Maki.
Ishatokea. Nafanyaje sasa buba?
Niliwaambieni lakini ya masuala haya.
Sasa tutafanyaje sasa? Mganga mwenyewe kaza ameshakufa. Sasa sisi tutafanyaje sasa?
Mimi si niliwaambieni. Wewe mwenyewe ndio umetuletea wazo twende kwa mganga. Maki.
Tamaa mbaya hizi, tamaa zetu za wote buba.
Abu. Inabidi tushikamane. Tuwe pamoja. Tujue tunafanyaje. Lakini tukiendelea kukaa huku,
Sasa kwa mfano mganga mwenyewe ameshakufa.
unadhani tunafanyaje?
Sasa tutafanyaje sasa? Buba vipi bwana? Ah, mimi kaza njaa inaniuma bwana, mimi nitafanyaje bwana? Ah.
Sasa unaanza kufikiria masuala ya njaa.
Abu, sio wakati kulalamika njaa huu bwana.
Unaanza kufikiria masuala ya njaa.
Nani alokula?
Siku ya ngapi leo?
Tujue tunafanyaje, tujue tunafanyaje.
Leo siku ya ngapi leo? Leo siku ya ngapi tujakula leo?
Hata kama siku ya ngapi?
Ah. Siku ya ngapi leo sasa?
Ila haijalishi, tujue tunafanyaje, tukuli nyumbani tu.
Ah.
Eh? Maisha gani haya tunaishi kila siku msituni?
Mimi njaa inaniuma bwana. Ah.
Jamani, Abu, Maki, hapa hatuna jinsi. Inabidi tuanze kuondoka twende nyumbani.
Ndio basi, ndio basi.
Au unasemaje?
Mimi nitaondokaje bwana, njaa inaniuma bwana. Ah.
Masuala ya njaa Abu achana nayo.
Abu, twende nyumbani bwana, nyuka hapo bwana.
Jikaze wewe mtoto wa kiume tuondoke. Abu nyanyuka bwana tuondoke.
Nyuka bwana, tutoke nyumbani. Tunapita tunapita huku tunapita huku. Lakini mimi hata sielewi.
Hapa hata mimi njia yenyewe bwana twendeni bwana hata huku. Ah. Mimi hata sielewi bwana tunafanyaje. Ah. Fanya haraka basi jamani. Jikaze ndugu yangu. Jikazeni jamani. Tunaona tutaanza kukaribia kijijini tunaona.
Mwenyekiti. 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 Mwenyekiti.
Karibu, karibu.
Ah, asante bwana ndugu yangu.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu bwana. Ah, mtendaji.
Bwana kutoka majuzi. Bwana.
Ngoja mtendaji, ngoja.
Hatari. Asante, asante, asante.
Mtendaji karibu, karibu. Karibu.
Ah, hapa kijijini kwetu.
Karibu.
Watu kukimbia bwana. Pale. Hey.
Ndio, Ndio mtendaji. Habari kutoka juzi.
Mbaya. Hali inatisha.
Mtendaji, nasema heri ya nyie ambao mmeshaanza kuyasikia haya na mmeyaona.
Ndio.
Mtendaji, ili jambo nimefanya ufumbuzi.
Ndio. Ufumbuzi gani sasa?
Nilichoona mimi, kama tukifanyia uzembe jambo hili, kijiji chote hiki kitakwisha.
Aswa
Serikali haiamini uchawi, inabidi twende kwa mganga.
kwa mganga?
Ndio. Kuna mganga katika kijiji hiki tunamwamini sana, anaitwa Nguvu Mali.
Una uhakika mwenyekiti mganga huyu atatusaidia matatizo yetu?
Mtendaji, wewe ni mgeni.
Kweli? Lakini mimi siamini uchawi bwana.
Amini usiamini, utaniambia.
Kweli?
Kwa Nguvu Mali, Nguvu Mali mganga.
Kweli?
Wewe twende kwa mganga.
Basi kwa vile mwenyekiti na wewe mzaliwa hapa, mimi kweli siamini uchawi, lakini inabidi nikusikilize wewe na kubaliana na wewe twende kwa huyo mganga. Ila una uhakika?
Usio na shaka.
So tunaenda kwa mganga anatuchukulia mali zetu zote, mipunga yetu yote, mahindi yetu. Mwisho wa siku wananchi wanazidi kufa hapa kijijini, tutaonekana hatuna akili. Sawa mwenyekiti?
Ile ondoa shaka.
Haya. Mimi nakuachia wewe.
Mali umeniamini, basi endelea kuniamini.
Mimi nakuachia wewe. Tutaenda tuone kwa wewe Nguvu Mali anaweza. So baadaye hapa oh, mara Nguvu Mali kafanya nini? Jina lake nyingi Nguvu Mali. Atachuma mali zote.
Twende, wacha ufunge mlango wangu.
Afunga twende.
Wite wakulungwa ah.
Ngalinga wite,
Wakulungwa ngalinga wite wakulungwa we.
ngalinga wite,
Wakulungwa ngalinga wite wakulu ah.
ngalinga wite,
Wakulungwa ngalinga wite wakulungwa ah.
ngalinga wite,
Wakulungwa ngalinga wite wakulungwa we.
ngalinga wite,
Wakulungwa ngalinga wite wakulu aya.
ngalinga wite,
Wakulungwa ngalinga wite wakulungwa we.
ngalinga wite,
Hai Wakulungwa ngalinga wite wakulungwa.
Ngalinga wite.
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 Wakulungwa ngalinga wite wakulungwa. Aya, wakulungwa. Wakulungwa. Naona mmekuja kunishibumbuli shangu, sio?
Ndiyo mganga.
Karibuni sana.
Asante. Tuna matatizo mganga, tusaidie.
Aha, mmefika. Nilijua tu. Nilijua wakulungwa.
Tuna matatizo sana mganga, tusaidie. Wanakijiji wanazidi kufa.
Haya. Haya. Umesikia, umesikia. Umesikia binadamu.
Nimesikia mkuu.
Wanataka msaada kupitia kwa huyu mzee mfalme. Mnataka kujua tatizo, sio?
Ndio.
Nimesikia matatizo yenu, nimeyaona matatizo yenu. Mmefika.
Ndio.
Mmefika.
Ndio mganga.
Mimi naitwa Nguvu Mali wa Nguvu Mali, mzimu mkubwa wa mababu na mababu.
Ndio.
Mnielewa?
Sawa sawa.
Mmefika. Sasa nataka nijue tatizo lilikuwa katika hiki kijiji. Mnataka kujua tatizo ni nini?
Tunataka tujue tatizo, maana matatizo yamezidi kijijini kwetu. Tusaidie mganga.
Nitawasaidia, lakini nataka niwaambie kitu kimoja nilichokiona kupitia hapa katika mzimu. Mmenisikia?
Ndio Nguvu Mali. Ndio. Ndio.
Wafalme, tamaa ya mali,
Eh?
tamaa ya mali.
Unasema?
Ndiyo, tamaa ya mali ndiyo kinaopozeni katika hiki kijiji. Tamaa ya mali inaponza hiki kijiji, la sivyo mtakwisha wote.
Kweli?
Ndiyo, mkifanya masiala mtakwisha wote, kijiji chote kitateketea.
Sasa Nguvu Mali, tunakutegemea sana ndani ya kijiji.
Ndiyo.
Wewe ndio kimbilio letu. Je, tufanye nini tuepuke na jambo hili?
Umeuliza swali zuri sana binadamu. Nataka kujua au mnataka kujua ili nikuonyesheni tatizo limekuwa katika kijiji chenu ni nani alosababisha, sio?
Ndio, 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 ndio. Tunataka tujue tatizo
ili mjue ili tatizo litaisha vipi na nani alosababisha, sio?
Ndio.
Waangalieni hawapo.
Bwana Maki, yani kabisa mimi nawaambieni maisha hapa kijijini sasa hivi yanatisha.
Wewe mimi napambana, mimi nalima hapa, nitatoka lakini
sawa. Lakini mimi nakwambia ni bora umeenda umejichanganya mjini bwana.
Tunawaona.
Kwa sababu sasa hivi inafikia hatua kwamba yani maisha yanakuwa magumu yani.
Kwa mfano wewe unasema hivi uende mjini unakula nini sasa?
Achana na masuala ya kula ndugu yangu, ukijichanganya kula lazima utatoka tu, mimi nakwambia. Wewe una popote pale kule hakuna watu.
Sio maisha hayo.
Sasa Utakaa lini yani hadi lini?
Unaweza kutoka mwizi kwa ukafa. Kweli kwa watu.
Sasa hivi kwa mfano sasa hivi tumeona mvua zinanyesha sana kwa wingi. Kwa nini usijikite shamba?
Hiyo ndio ushauri bwana Abu. Hapo umetoa ushauri.
Wewe ongea, lakini mimi nakwambia mjini huku utalima sana mwana. Unalima unalima. Sio bishi, unalima mwanangu. Utazeeka maji. Sasa utakuwa mzee. Niambie.
Sana
sana.
Sana bwana.
Kasi nini?
Sana kama kawaida.
Shauri kidogo.
Jamaa nipa.
Sasa hivi tumeshakusikiliza sana. Tupe basi mchongo huo.
Je, mnamkumbuka yule mzee?
Mzee? Mzee gani?
Sio yule mzee alikufaga miaka nyuma.
Hiyo mzee gani sasa?
Sasa mzee wapo wengi, mzee
yule mzee anayogopeka.
Wewe. Buba. Mimi kipindi kile sijazaliwa. Huyo mzee kweli, huyo mzee alikufa, mzee wa zamani sana alikuwa.
Mwenyewe nimemkumbuka, lakini hebu fikirieni, ni nani asiyemjua ule mzee? Tembea kote, zunguka huko. Huko tembea kote. Nani asiyemjua?
Ngoja kwanza sasa. Tunamjua. Mipango unaijua kwanza, sikiliza kwanza.
Jamani, angalieni yule mzee anaogopeka hapa, anaogopeka jamani hapa.
Kuogopeka kwa kesi hakitusaidii kitu jamani. Mimi nimekuja nina mchongo. Je, mpo tayari?
Ndio tupe michongo. Wewe usemaje bwana Abu?
Hata mchongo.
Toa michongo.
Niwaambie.
Tatizo. Tatizo. Hilo ndio tatizo.
Halo.
Mwanangu wewe siri kama siri.
Jamaa na mipango sana.
Hapo sasa yani mwanangu.
Tazama.
Tunaona.
Tazama.
Sawa, kama mtongo wenyewe ndio hivi. Haina haja, hakuna
Tazama.
Habibu, tuondokeni tuanze kupigia.
Tazama. Wafalme. Tamaa ya mali. Waangalieni hawapo.
Tunawaona wanachimba kaburi.
Mnawaona? Au ndio walisababisha hili tatizo. Ndio walisababisha hilo tatizo. Mtakwisha. Mtakwisha. Hao ndio walisababisha hilo tatizo.
Oya, kazi ya pasta wewe, mtoto Kiarabu karejea, shika jembe hilo.
Wewe jamaa, hebu shika, hebu shika, shika. Shika. Wewe bwana, hivi kama umefanya fanya. Ah, na nani? Tulia. Nini?
Hivyo sasa. Angalia watu wasamana.
Nini?
Tumekaribia baba. Tumekaribia. Baba tumekaribia.
Sogea sasa tuendelee.
Tulia, tulia. Mali, mali, mali.
Wewe bado kabisa hapo bwana.
Sogea basi, sasa
Jamani nini? Nini sasa? Nini?
Mtakwisha. Ha? Mtakwisha. Tazama. Ha? Mtakwisha. Hao ndio walisababisha hilo tatizo. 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 Yeah. Tatizo. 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 Kuangamia. Na wengi walishaangamia. Na sio hao tu. Sio hao tu. Kuna mzimu mmoja mkubwa sana. Kuna mzimu mmoja mkubwa sana. Huo mzimu kulikuwa na kijiji. Hiki kijiji kulikuwa na mfalme wa wachawi. Mfalme wa wachawi huyo alikuwa anafanya mauaji tangia miaka iliyopita. Sio hivi tu, hili ni tukio la pili. Huyu mchawi au hili kiumbe kimerudi tena. Ndio.
Sasa tutafanyaje?
Kilikuwa miaka iliyopita. Huyu mfalme alizikwa na madini, alizikwa na mali zake zote, alizikwa na mali zake zote. Sasa basi, tamaa zenu ndiyo zinawaponza, tamaa zao zinawaponza. Cha kufanya sasa ili tatizo liishe, ninataka lifanyiwe kafara.
Kafara?
Ndiyo, kafara la mnyama.
Nguma.
Ndiyo.
Kafara?
Ndiyo. Kafara la mnyama. Huyu ni kiumbe mkubwa sana. Huyu mfalme ni mkubwa sana.
Anatakiwa apatiwe nyama, kafara ya damu makaburini.
Makaburini?
Ndio, tunatakiwa twende makaburini, katika kaburi lile la yule mfalme, wale vijana waliosababisha ile tatizo. Mmenielewa?
Ndio.
Ndio.
Tutakwenda na nyama, au mbuzi au ng'ombe, sawa?
Ndio, sawa sawa.
Kwenye lile kaburi walipokufukua wale vijana kutoa zile mali. Mmenielewa?
Ndio.
Ndipo wafalme. Naona kila kitu mikiona. Sasa basi nawaruhusu mwende.
Asante sana.
Asante
mkapange kwa panga.
Asante.
Asante.
Ila sikupendeni hiyo kaburi.
Asante.
Asante sana.
Nendeni. Nendeni. Nendeni.
Uganga kanipa bibi we uganga. Kanipa bibi we uganga. Kanipa bibi uganga kanipa bibi we uganga. We uganga kanipa bibi we uganga. We uganga kanipa bibi we uganga. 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 Uganga we kanipa bibi we uganga. Uganga kanipa bibi we uganga. Uganga kanipa bibi we uganga.
Kanipa bibi.
We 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 uganga kanipa bibi we uganga. Uganga kanipa bibi we uganga.
Kanipa bibi.
We uganga kanipa bibi we uganga.
Kanipa bibi.
Uganga kanipa bibi we uganga.
Kanipa bibi.
We uganga kanipa bibi we uganga.
Kanipa bibi.
Aha, mwenyekiti.
Ndio.
Vipi?
Bwana mtendaji.
Unataka kutoka?
Mtendaji bwana, baada ya kuona kimya. Nikasema nilikuwa na kazi kidogo shamba nikamalizia.
Nimepata shida sana kutafuta mbuzi. Unajua hapa kijijini kwetu hawa hapo. Nimepata kwa manani hapo kati hapo chini hapo.
Bwana Hapo mfalamana.
hapo bwana. Sasa kwenda kwenda shamba vipi umegairi?
Bwana, baada ya kuona kimya sasa kuna sema kalibaki kidogo pale.
Unataka kumalizia? Tufanye kwanza swala hili kubwa. Au unaona
Hapana, tunafanya vizuri sana.
Bwana mbuzi nikuachie, nikawataarifu baadhi ya wanakijiji ili twende tukafanye tambiko.
Jambo la maana.
Maki hii hali sasa inatisha.
Basi vizuri.
Bila tambiko hapa tutaisha. Kama alivyotueleza
Yaani mtendaji, nakupa hongera sana.
Basi mbuzi kashapatikana.
Huu ndio ushirikiano mzuri.
Sasa basi niende nyumbani mara moja kwanza, maki hapa nimechafuka vibaya, nikapata maji kidogo, nikawataarifu na kijiji, tukasolve hili tatizo, baadhi ya wanakijiji tuwachague, nenda kwa tukafanya tambiko.
Sawa.
Au sio bwana mwenyekiti?
Jambo la maana.
Sasa nirudi hapa tena nikute umeenda shamba.
Jambo la maana.
Mambo mengi kweli.
Mtendaji nenda.
Sasa nikukute sasa mwenyekiti hapa. Usiondoke.
Haina shida.
Yule mzimu akitokea hapa hatari. Tukasolve ya matatizo. Sawa?
Haina shida.
Bwana mwenyekiti bwana usiniangushe.
Sasa kweli mhifadhi hapa.
Genda genda mizimu. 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 Haya. Haya. Hey, wakulungwa. Wakulungwa ose. Nibagamba kino. Haya wana. Waja huku michilambo chenu. Tumekuja kufanya mtambiko. Tumekuja kufanya mshughuli wetu wa kurungwa. Naomba mtusimamie.
Hawa wote mnawaona hapa kukulungwa wamekuja, matatizo yaishe. Tumekuja kuleta kafara lako kama tulivyoona hapo mwanzo. Hiya, tumekuletea sadaka. Tunaomba matatizo yako kijiji chote kuanzia leo ndiyo tunayazika katika ile eneo lako la makaburi. Wakulungwa, heya, hey, haya, hebu leteni hiyo sadaka kwa lete. Haya, tangulano. Haya, haya, Wakulungwa ni watambulano ni wagamba fino. Huyu munyama naleta kwenu kama musawadi, ile weshao yote mitatizo yote na igende na igende bara na igende pwani na igende kose. Haya, lazeni nyuma yenu hapo chini. Haya, lazeni, iangushe. Haya, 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 haya. Oh, po, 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 po. Oh, po, po, oh, po, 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 po. Haya, haya, hey, haya. Wewe mzimu, wewe mzimu, nimekuja mimi nguvu mali wa nguvu mali, nakuita leo hapa. Kama kweli wewe mzimu mkubwa wa wachawi katika hiki kijiji. Aya, mzimu nakuita. Hey! Haya, kuja mzimu, kuja mzimu, katika falme za kwangu, falme za nguvu mali wa nguvu mali. Haya, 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 haya. Haya, tulieni. Umefika, umefika. Mimi ndio nguvu mali wa nguvu mali. Nimekuletea zawadi yako. Tatizo lililopo katika kijiji nataka liishe kuanzia leo. Umenielewa? Umenielewa? Nguvu mali wa nguvu mali. Haya, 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 haya. Tatizo limekwisha, tatizo limeshakwisha.
Tunashukuru.
Sasa basi, nahitaji mwelekee wapi? Kijijini. Mrudi vijijini kwenu mkafanye shughuli zenu kama kawaida, sawa?
Sawa sawa mganga.
Sawa sawa mganga. Mengine yaendelee, ila kitu kimoja, hili tatizo limekwisha na hili kaburi mlifikie.
Sawa sawa mganga.
Mmenielewa?
Tutafanya kazi hiyo.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Tumekuelewa mganga. Je, tunafikia sasa hivi au baadaye?
Kabla jua hajaingia chini huko kumefikiwa. Sawa?
Sawa.
Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti,
Ndio mganga.
sikia, tafuta vijana wako washughulikie hili tatizo, wakufanya hili tatizo, kufikia hili kaburi, wafikie.
Ndio. Tawile mganga. Tawile. Sawa. Tawile mganga.
Tatizo limekwisha. Wananchi mliobakia mnaweza kuendelea na shughuli zenu, rudini kijijini. Haya, nendeni. Mnaweza kwenda. Haya, chigende, chigende, chigende. Haya, chigende. Haya.
Kila mganga sisi tumeisha jamani. Ah, tushukuru Mungu jamani.
Haya basi natosha. Basi natosha. Basi natosha. Haya shigende. Shigende.